Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ndani ya Mlimba TV.
Ndio life ya kibongo sela.
Msela kitu gani fanye bwana, mi msela maana usawa unabana, mi msela hata China shindikana, mi msela naona kinakuja kiama, mi msela kitu gani fanye.
Naitwa Hamisi Kyenga, ni mkazi wa Mlimba, kitongoji cha Kota, ni Mlimba A, kitongoji cha Kota, na ni kijana ambao najaribu kujituma kupitia shughuli zangu za kufanya maisha yangu yasogee kupitia mihangaiko yangu.
Ndio. Eh. Ndio. Eh. Ndio. Mm. Sawa.
Kwa mfano hivi sasa hivi unavyoniona hapa, niko kwenye hiki kiofisi changu, huwa napambana na maisha yangu hapa, nauza chips, ndizi, hali kadhalika sometimes nakuaga na nyama hapa, huwa naziweka.
Mm. Ndio. Mm. Ndio. Ndio.
Niko hapa kwa masaa yote kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 3.
Mm. Kwa hiyo mishikaki nini inapatikana hapo na vitu vingine eh.
Mishikaki, nyama choma na vingine vyote vinapatikana.
Sawa sawa. Na hii kazi umeianza lini?
Hii kazi saizi na takriban siku kama mwezi mmoja, sitoshe kama na wiki kama 2.
Mm. Sawa sawa. Changamoto gani ambazo unapitia kupitia kazi yako hii?
Changamoto ni nyingi kidogo ambazo huwa nakutana nazo hapa, kwa sababu swala la kwanza ambao changamoto naipata kutoka kwenye mazingira yangu ya kazi mpaka pale napenda kuchukua mzigo wa nyama ni hatua ni mbali kidogo, wastani kama kilomita 2 hivi, na sina usafiri.
Mm. Mm. Ndio. Mm. Mm. Ndio. Mm.
Mara nyingi huwa natumia mguu wangu, huwa naenda na kurudi.
Ndio. Mm.
Pia mara nyingi pia maandalizi ya hapa ofisini kwangu, hufanya usafi na mazingira mengine madogo madogo.
Ndio.
Hii pia ni changamoto ya kwanza.
Sawa.
Changamoto ya pili, wateja wangu.
Eh.
Muda mwingine nikichelewa, muda mwingine wananilaumu kwa sababu huwa na miss time kwamba wanapotaka kwa muda wa kupata chakula kwa wakati wanashindwa kupata kwa sababu ya umbali wa safari ninavyoenda kuchukua kile chakula changu ambacho nachokiweka kwenye ofisi yangu.
Mm. Mm. Sawa sawa.
Mara nyingine labda nikikosa kabisa, kwa mfano kama ndizi, huwa nachukua mbali kidogo.
Mm. Sawa sawa. Ndizi unapatikana wapi hapa Mlimba?
Una ndizi kwa hapa Mlimba huwa tunachukua sehemu moja inaitwa Matema.
Matema.
Kama sio Matema basi tupate usafiri tufike mpaka Mbingu.
Okay.
Lakini sasa usafiri kutoka hapa mpaka Mbingu kuna hatua kidogo, wastani wa kilomita hata isiyopungua kama 90 au 80.
Mm. 90 fulani. Mm. Sawa sawa.
Na ukichukulia umbali kutoka hapa mpaka Matema kuna wastani kama kilomita 7 au 8.
Eh. Okay.
Naona kwa sasa muda mwingine huwa na lazima sasa nikodi baskeli niende nirudi, lakini mpaka ninapoenda kuchukua ndizi na kurudi hapa wateja wangu wanakuwa wamekosa msoso ambao kwa wakati ambao natakiwa wale.
Mm. Eh. Mm. Mm. Sawa sawa. Na kwa upande wa zile mizinga zile kwamba bwana wewe msela nini eh.
Hii ipo kila sehemu.
Mm.
Hasa ukifanya mazingira ya kazi kama hizi za chakula alafu unapokuwa nyumbani, marafiki majamaa huwa wakosekaniki.
Mm. Mm.
Mara nyingi unaweza kukuta mshikaji kaja kukuogesha leo, kesho, kesho kutwa, siku akwambia bwana leo sina cha kufanya hapa, sina kitu mfukoni kutokana na hali yenyewe ambayo sasa hivi inanilazimu mtu kwamba umwamini, umpe naye aweze kula, apate nguvu akafanya kazi zake zingine ambazo anataka kuzifanya.
Okay. Mm. Ndio. Mm. Sawa sawa.
Iko hivyo.
Okay. Kupitia kazi hiyo sasa, kama msela, hashtag msela, kipindi cha hashtag msela kupitia Mlimba TV leo kimekutembelea. Ni mafanikio gani ambayo umeyapata kupitia kazi hiyo?
Na siwezi kusema mafanikio ni makubwa niliyopata, lakini naona kuna kitu ambacho kwangu kidogo kinanisaidia kwa sababu matumizi yangu madogo madogo hali kadhalika kufanya nyumbani hayapungui.
Mm. Mm.
Alafu pia kitu kingine naona kabisa kwamba kuna kitu ambacho kwamba nikizidi kusimamia kama nifanya kazi wa kwenye hii biashara kinaweza kikanisogeza sehemu, kwa sababu yani manufaa napata tofauti na vile nilivyokuwa nikiishi mtaani pasipokuwa na kazi ambayo ya kuifanya msingi kama sasa hapa nilipo.
Mm. Mm. Sawa sawa. Unatoa wito gani kwa vijana ambao hawafanyi mishe yoyote katika mji wetu huu, mji mdogo wa Mlimba pamoja na halmashauri na Watanzania kwa ujumla?
Wito wangu kwamba kwa vijana wenzangu, yani kwanza tukubali kwamba uzima wetu na nguvu zetu ndio mtaji katika mafanikio yetu ya kesho na baadaye, hali kadhalika kwa sasa, kwa sababu kujituma ndio moja ya mafanikio.
Mm. Mm. Mm.
Mimi labda niwashauri tu vijana wenzangu kwamba tusiamini kwamba labda kazi ya kulipwa au kazi ya ofisini au kazi zote ambazo ziko katika serikali ndio kazi pekee ambayo kufanya wewe kwamba upate mafanikio kwenye maisha yako.
Mm. Mm.
Ili mradi ukipata tu kitu chochote cha kutaka kukifanya katika usawa wako ambao unaamini kama nikifanya hiki kitu naweza nikasogeza maisha yangu, ni jambo la msingi sana kwenye maisha.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo mimi natumia fursa labda niwaambie vijana wenzangu kwamba tujaribu kujishughulisha na tujaribu kufanya jambo ambalo tunaamini kwenye maisha yetu tunaweza tukapata kitu chochote cha kuweza mkono wetu kufika kwenye kinywa na maisha yakasogea.
Sawa sawa. Mm. Mm.
Kwa hiyo ushauri kwamba tusichague kazi kwa kifupi.
Okay. Sawa sawa. Na una Okay. Kwa mfano tukitoa hiyo issue ya kazi ambayo unaifanya kwa sasa, kuna kazi gani nyingine ambayo unajishughulisha nayo?
Kwa kifupi mimi ni mkulima.
Mm.
Mimi ni mkulima na jishughulisha pia na masuala ya kilimo ya shamba na mambo mengine.
Mkulima. Mm.
Yaani zaidi tu ni ukulima. Hapa ni sehemu ambayo kwamba sehemu ya utafutaji ya maisha madogo madogo.
Ndio, ndio. Sawa sawa.
Kupata chenchi za mboga na mambo mengine kupitia familia yangu.
Una sababu ya huyu jamaa anafanya mambo.
Huyu jamaa yetu balaa
Una wito gani kwa watu wa Mlimba?
wapandishe juu huku Mwamenzi jina kubwa, mzee mrefu pembeni, wote tu jiko tu linawaka moshi fresh.
Kuna mambo. Mm. Eh. Mm. Sawa sawa.
Jembe letu ile Rafaeli aka Mtafya moja.
Pamoja sana. Unaitwa nani? Rafaeli. Sawa sawa.
Yes.
Unatoa wito gani kwa vijana juu ya mishemishe?
Vijana wenzangu wajitahidi kujitafuta.
Mm.
Wanakuja hapa wanaomba kweli
Mm. Ni huduma gani ambazo unazitoa na wewe unazifurahia kiasi gani?
Tunakula kitimoto pamoja na ndizi na supu asubuhi,
Mm. Eh. Eh. Kwa hiyo mambo yanaenda vizuri kabisa.
kama kawaida.
Sawa. Nice, eh?
kwa jembe letu ile.
Mm.
Sisi yeye ni mwanetu na tunakula tunashiba.
Mm. Sawa sawa.
Usione misuli.
Eh.
Mimi Rafa White aka White fundi pikipiki.
Sawa sawa.
Mirafa fundi pikipiki.
Mm.
Usione misuli hapa hapa.
Sawa. Unawaambiaje masela juu ya kujitafutiza?
Mimi nawaambia tu akina Joshua kwamba wanangu nyinyi wajitume, wao wanakuja kula hapa.
Mm. Mm. Mm.
Sawa.
Maeneo gani?
Maeneo ya kwa Mwamenzi aka na mzee mrefu.
Mm. Mzee mrefu.
Yeah. Kwa sababu sisi kama sisi tukishakula tunapenda kutumia ulanzi.
Sawa sawa. Mm. Mm. Mkanga.
Hasa unachotaka, ila mwanaume lazima tujifunze kurizika, kwani ukichagua sana ukawii kutoka kapa. Duniani wote hatuwezi kuwa sawa, na ndo maana wapinzani wa jadi mnapagawa. Yeah.